J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Tukiwa wazawa mzawa, makocha wazawa ndio wanaotupeleka AFCON. Ni ufahari kubwa sana. Nyie mjaelewa. Hakuna fahari kubwa kama leo hii tunapelekwa AFCON na wazawa, makocha wazawa ambaye ni Juma Mgunda pamoja na nani? Na Morocco na Julio pamoja na nani? Na Kiemba. Benchi la ufundi la wazawa ndio ambalo limetupeleka AFCON mara hii. Miaka yote tunaenda AFCON, lakini wanaotupeleka inakuwa ni wageni. Kwa hiyo bahati nzuri mwaka huu tunaenda AFCON tulikuwa tumepelekwa na wazawa zaidi. Cha pili, Mama Samia kitu ambacho amefanya kitu kikubwa sana katika nchi hii, kuambia watu waingie bure. Hiyo imeleta motisha. Ndio maana dakika 75 benchi zima, uwanja mzima ulilipuka, tulikuwa tunadai goli na bahati nzuri goli tumelipata. Tumepata goli ambalo tumepeleka AFCON. Wachezaji wamejituma, wachezaji wamemwaga jasho lao kwa ajili ya taifa lao. Kwa hiyo tumefurahi zaidi kwenda AFCON mwaka huu kwa mara ya 4 mfululizo.
Mchungaji, mechi ya kwanza na Ethiopia hapa tunatoa suluhu, wa Tanzania walipiga kelele sana, lakini leo mechi ya mwisho tunafuzu tukiwa hapa hapa nyumbani. Hii inatoa funzo gani kwa Tanzania na wapenda mpira kwa ujumla?
Kelele nazo zinasaidia. Ile kumsema Mgunda, kumsema Morocco imesaidia sana ile tufanye vizuri. Kwa hiyo na wao wamejirekebisha. Ndio maana ameitwa Msuva, ameitwa Samatta, ameitwa Kapombe, ni wachezaji ambao walikuwa wapo. Lakini kwa watu jinsi walivyokuwa wanapiga kelele, Msuva kaitwa, Samatta kaitwa, Kapombe kaitwa na timu umeona imefanya vizuri. Na leo tulikuwa tuna ulazima, ilikuwa lazima tushinde. Kwa umati ulikuwa umejaa uwanjani. Hata wachezaji wenyewe ukiangalia watu umati ulikuwa umejaa. Ilikuwa leo ilikuwa lazima tushinde. Hatukuhitaji leo pasi, hatukuhitaji mtu acheze vizuri. Leo tulihitaji goli liingie. Na bahati nzuri goli limeingia, tumefanya vizuri zaidi siku ya leo.
Unamzungumziaje Mbwana Ali Samatta mara ya tatu kabisa anatupeleka AFCON kwa mara ya tatu akiwa naoza? Unazungumziaje uwepo wake ndani ya kikosi cha Taifa Stars?
Uwepo wa Samatta, ndio maana Wakongo wanasemeje, yuko wapi Samatta? Samatta. Samatta ni habari nyingine. Samatta kuwepo kwake tu pale ni habari nyingine. Msuva akiwepo ni mtu ambaye anaweza kaamua matokeo. Umeona vitu viwili? Samatta uwepo wake, Msuva ni mtu anaamua matokeo. Na bahati nzuri ameamua matokeo. Nani? Msuva. Samatta akiwepo ndani. Kwa hiyo mimi nilichofurahi zaidi siku hii ya leo, kitendo cha kushinda ndani ya Benjamin Mkapa. Tuna siku nyingi sana tujashinda ndani ya Benjamin Mkapa. Mechi nyingi sana ni sare ama tunafungwa.
Na ni kama palikuwa na gundu hivi.
Gundu lishatoka, mchungaji amekuja. Nimeomba asubuhi kama kawaida, nimezunguka uwanja kama nilivyokuwa ada yangu, nimezunguka mara 8 ya uwanja huu.
Mara 8.
Nikisema Mungu siku hii ya leo tuonelee na sisi. Mungu atuonelea, tumeenda AFCON, waliotupeleka ni wazawa, makocha wazawa, tumezoea wazungu, lakini makocha safari wametupeleka. Kwa hiyo nimefurahi zaidi.
Musa Pimpin Kamara atakuwa analia.
Kama anakutegemea, anatujua. Kwanza kutegemea linalotokea. Goli lile lile ambalo Yanga wanawafungaga, eneo lile lile ndio hilo hilo maskini. Mimi ni Simba lakini imebidi niseme. Ni Simba lakini imebidi niseme. Kwa ujumla siku hii ya leo, heshima na shukurani zimwendee Mama Samia. Heshima na shukurani leo zimwendee Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu ampe maisha marefu na mitano tena. Ni mwanamama lakini ni mtu wa mpira. Mechi ya leo ishajua kwamba leo tuingie bure. Alijua nini? Maana yake vibe la leo ndio ambalo litatuvusha. Bahati nzuri vibe limetuvusha. Dakika 75 kama mnakumbuka, uwanja ulitulia. Lakini watu walipoanza kushangilia uwanja mzima, watu walipata moyo, watu wakaitetea taifa lao kwa kumwaga jasho na damu. Mechi ya leo sio kwa nyepesi. Mechi ya leo ilikuwa ni nzito mno. Ilikuwa ni nzito sana. Bahati mbaya uwanja huu tunagundu nao.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.